Ja, umuhimu wa nia. Mafundisho makuu kabisa hapa ni kwamba nia ndiyo kipimo cha matendo. Haimaanishi tu kile unachofanya, bali kwa nini unafanya. Mfano, mtu anaweza kutoa sadaka. Kama anaifanya kwa nia ya kumsaidia Mungu na kupata thawabu, atalipwa. Lakini kama anatoa ili aonekane kwa watu au apate sifa, thawabu yake inaweza kupotea, hata kama kitendo chenyewe ni kizuri. Matendo hutegemea nia. Muislamu bora zaidi ni yule ambaye Waislamu wengine wako salama kutokana na ulimi wake na mkono wake. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad SAW inayopatikana katika vitabu vya Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Inafundisha maadili na tabia muhimu sana kwa Muislamu. Haya ndiyo mafundisho makuu ya hadithi hii. Moja, umuhimu wa kuwalinda watu. Mafundisho makuu hapa ni kwamba Uislamu si tu ibada za kiroho, bali pia ni tabia na matendo mema kwa jamii. Muislamu wa kweli hawezi kuwa na tabia mbaya kwa wengine. Haina maana kuwa mtu anaswali, anafunga na anatoa sadaka, lakini anawadhuru majirani zake au ndugu zake kwa maneno au vitendo. Mbili, kuzuia ulimi na mkono. Hadithi inataja hasa ulimi na mkono. Ulimi, hii inamaanisha kujizuia kusema maneno mabaya, matusi, udaku, kusengenya na kutoa lugha chafu. Ulimi ni silaha hatari sana. Neno moja baya linaweza kuvunja uhusiano, kusababisha chuki na kumuumiza mtu kwa kina zaidi kuliko jeraha la kimwili. Muislamu bora anajali kila neno analosema na anahakikisha anatumia ulimi wake kwa ajili ya mema, kama vile kutoa ushauri mzuri, kuwasifu wengine na kueneza amani. Mkono, hii inamaanisha kujiepusha na vitendo vyote vya kuwadhuru wengine kimwili. Hii ni pamoja na kupiga, kuiba, kuharibu mali zao au aina yoyote ya unyanyasaji wa kimwili. Muislamu bora anahakikisha kwamba vitendo vyake vinawaletea wengine faida, si madhara. Tatu, maisha yenye amani na usalama. Kutokana na hadithi hii, tunafahamu kwamba Uislamu unalenga kujenga jamii yenye amani, usalama na upendo. Ikiwa kila Muislamu atazingatia kanuni hii, basi jamii nzima itakuwa salama. Hili ndilo lengo la msingi la mafundisho ya Uislamu, kuunda jamii ambapo kila mtu anajisikia salama na kulindwa na ndugu zake. Mfano wa maisha kwa mapujiza. Fikiria juu ya mtu anayeswali swala tano kwa siku, lakini anawasengenya wenzake kazini au anawadhuru majirani zake. Kulingana na hadithi hii, matendo yake mabaya kwa jamii yanaondoa thamani ya Uislamu wake. Hii inatukumbusha kwamba tabia njema ndiyo msingi mkuu wa dini ya Uislamu. Hadithi hii inatupa kipimo cha kweli cha utiifu. Haijali tu unafanya nini msikitini, bali pia unawatendea vipi Waislamu wenzako katika maisha ya kila siku.